Tumekuja hapa katika eneo hili kuja kuangalia maendeleo ya barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi inayojengwa kwa awamu ya tatu kwa bilioni 231 almost nukta tano. Barabara yenye kilomita 23.3 ambayo inatoka huko ambako tumetoka, lakini itakwenda mpaka Gongo la Mboto. Barabara hii ni barabara muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Ni barabara inayoelekea airport, kwa maana kwamba ni barabara ya kidiplomasia. Ni barabara ambayo pia inaelekea airport na maeneo mengine, kwa maana pia ni barabara ya kiuchumi. Lakini vile vile ni miongoni mwa barabara makubwa ambayo pia yana feed, barabara zingine zinaifeed barabara hii. Sasa kama tulivyosema awali kwamba Mheshimiwa Rais katika barabara hii, jambo la kwanza anahitaji barabara hii iweze kuisha mapema na kwa wakati, pengine hata kabla ya muda ambao umekusudiwa. Na tumekusudia kwamba barabara hii ilipaswa kuisha mwakani 2024 mwezi wa 3, lakini kuna maombi ya muda ambayo bado wanamtazama Bwana Sinohydro kama wanaweza kumuongezea kama atakuwa ameestablish facts ama hoja ambazo zina mashiko. Lakini hoja ya pili pia Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba tunapojenga miundombinu ya barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi, jambo pia la kuliangalia ni namna gani hatutaharibu mahusiano kati ya wawekezaji na miundombinu mipya ya barabara ambayo inajengwa. Na hapa mmeona kwa mfano tuna sheri hapa za Victoria, lakini upande wa pili pia tuna Colt Plaza, lakini vile vile pale tena kuna Azania. Wote hawa ni wawekezaji ambao ukiziba kabisa mianya ya miundo ya projects zao kuingia kwenye barabara kuu, wanaweza kukosa kupata wateja, na hasa kama hawa ambao wanamtegemea mtembeaji kwa magari ambaye anaingia mara kwa mara. Kwa hiyo jambo moja ambalo pia tumelisisitiza ni kwamba tuangalie tena upya kwenye maeneo kama haya kuweza pia kuifungua hii barabara iweze pia kuingia kwenye baadhi ya projects za wawekezaji, ili tusiwa discourage pia wawekezaji wetu. Hawa ni miongoni mwa wawekezaji ambao pia wanalipa kodi kubwa, kwa maana hatusemi mtu wa kodi ndogo tusimwangalie, na ndio maana Mheshimiwa Rais anajenga miundombinu hii inayemsave pia mtu yoyote, kwa maana mwenye uchumi mkubwa, uchumi wa kati na uchumi mdogo. Sasa barabara hii ndugu zangu, ni mwendelezo wa awamu ile ya kwanza, wa awamu ya pili ambayo inaelekea huku Kilwa, lakini vile vile awamu pia ya tatu ndio hii, na awamu ya nne kuanzia kule Maktaba kwenda mpaka Selander Bridge, kwenda mpaka Mwenge, lakini kwenda mpaka Tegeta, sio chini karibu ya kilomita 29 ambayo itajengwa karibu kwa milioni 170 plus kwa awamu ya kwanza, na ile loti ya nyingine kule itajengwa na yenyewe karibu kwa milioni 190 plus. Kwa bilioni, not milioni, kwa bilioni karibu 190 plus. Sasa hizi ni fedha nyingi sana ambazo zinatolewa na wahisani, lakini kwa usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa Rais kama ndiye mtafutaji mkuu. Na awamu hiyo itakapokamilika inakuja mpaka ile barabara ya Mwenge, itakuja mpaka Sam Nujoma Road ambayo ni hii barabara inayotoka Mwenge kuja moja kwa moja Ubungo. Lakini zaidi pia pale pale Ubungo pale kutakuwa tena kuna utanuaji wa kuelekea mpaka Kimara kwa njia zile zile ziweze kusave zile njia 8 za kule. Na baada ya hapo itakuja awamu ya tano ambayo sasa itachukua hii Nelson Mandela, hii inayokuja moja kwa moja mpaka hapa Buguruni, inayokuja mpaka hata mitaa Tabata hiyo. Hiyo pia itakuwa ni barabara muhimu sana ambayo lengo lake ni kwenda mpaka daraja la Kigamboni ili kwa ajili ya kusevu maisha ya Mtanzania na kuhakikisha kwamba barabara hizi zinakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la tatu Mheshimiwa Rais analolisisitiza, miundombinu hii anayoijenga isitumike masaa 12. Miundombinu hii anayoijenga iwe fursa kwa Watanzania wa Dar es Salaam sasa kufungua biashara kwa masaa 24. Ametengeneza na kukarabati soko la Kariakoo kwa bilioni 28 na sasa anajenga miundombinu hii, na hivi ninavyowaambieni pia ameagiza mabasi ambayo pia yatasave barabara hizi. Kwa awamu ya kwanza tu ya barabara zile yanahitajika mabasi 177. Lakini kwa awamu ya pili ya ujenzi wa barabara hizi ambayo imekishafanyika yanahitajika mabasi 775. Maana yake ni kwamba unaweza mkaona ni namna gani mabasi haya ni mengi sana. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba anaponunua mabasi na kujenga barabara hizi bado haharibu yale mabasi mengine yaliyokuwepo tangu mwanzo ambayo yanamsevu pia Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo tuna balance ili iwe win-win na sio win-lose. Kasi ya barabara hii kwa ujumla kama ambavyo tumepata ripoti iko nyuma kidogo kwa asilimia kadhaa. Lakini kuna sababu ambazo zimetolewa za awali, na kama ninavyoelewa mwanzo ni mgumu, na hasa kwa Dar es Salaam hapa, namna gani uweze kuangalia drainage system inakaa wapi na vitu vingine. As of now, ukiangalia kwa mfano kutoka hapo daraja la Mfugale kwenda moja kwa moja mpaka airport, unaweza kuona kabisa kwamba speed iliyotumika kule ni kubwa sana kuliko speed iliyotumika huku.
Lakini sasa hizi utaona wamefanya excavation mpaka maeneo ya kule Gongo la Mboto. Mtaona pale kuna barabara wamefanya diversion pale, kwa maana kwamba kuna maeneo ambayo wamekata kuspoil ili kuhakikisha kwamba barabara inakuwa katika ubora wake. Kwa hiyo tulichokuja nacho hapa ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anachokihitaji barabara iishe haraka kama matokeo kwa Watanzania. Tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais watakaomvaa tutawavaa, hatumaanishi tutawapiga ngumi, tunamaanisha tutawavaa kwa kuwaonesha haya ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza kwa Watanzania. Kwamba ukisema serikali haijafanya kitu, tunasema twende kule Pugu Road tukakuonyesha jambo, twende maeneo ya Gongo la Mboto tukakuonyesha jambo, na maeneo mengineyo mengi. Hiyo ndio wakikuvaa tutawavaa kwa kuwaonesha mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekushafanya.
Kwenye hii ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kutembelea leo, awamu ya tatu inatekelezwa kama nilivyosema kwa ufadhili wa Benki ya Dunia na mkandarasi ndio Sinohydro. Utekelezaji unaendelea. Mkataba ulianza tangu mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 1 ndio tulianza rasmi kuhesabia na siku za ujenzi, na mkataba huu ni wa bilioni 231 shilingi za Kitanzania, na mpaka sasa mkandarasi tumemlipa bilioni 42 ikiwa ni pamoja na advance, kwa sababu kazi tunapima kazi, lakini tumetanguliza advance ya bilioni 34. Lakini na utekelezaji kama ulivyosema maoni yako ya mwanzo, utekelezaji anaenda vizuri, ingawa kuna uchelewaji kidogo ukitegemeana na mpango kazi uliokuwepo. Alitakiwa awe asilimia ya mbele kama 20 hivi, lakini bado tuko kwenye asilimia 14. Kwa hiyo tuko nyuma kwa kiasi fulani, sababu yeye alichelewa tangu pale mwanzoni kujipanga, hakujipanga sawa sawa, kwa sababu ni eneo la mjini na miundombinu, wapi identify, wapi hamishie, wapi maji afanye, nikawa namchelewesha. Na lakini alivyoanza ndio ameanza kwa speed. Na pamoja na kwa upande wetu wa serikali bado kumetokea mabadiliko ya usanifu ili kuboresha vizuri uendeshaji wa mfumo. Kwa wenzetu wa DART wametuhitaji tubadilishe usanifu baadhi ya maeneo. Kwa hiyo unakuta unamwambia contractor, hebu simama kwanza hapa tufanye mabadiliko kidogo. Kwa hiyo amechelewesha kidogo, lakini kwa ujumla anaendelea vizuri kama hata kazi inavyoonekana anaendelea vizuri. Yuko asilimia 14.
Na barabara hii kwa awamu ya tatu ina kilomita ngapi na inafika wapi?
Barabara awamu ya tatu inahusisha ujenzi wa jumla ya kilomita 23.3 ambayo inakava barabara kutoka Gongo la Mboto inaenda mpaka mjini kwenda kupitia Kariakoo, inaunganisha sehemu ya Nkrumah, inaingia Bibi Titi, inakwenda pale maktaba kuu ya taifa, inaingia mtaa wa Azikiwe mpaka posta ya zamani.
Barabara Shauri Moyo.
Alafu itaunganisha tena barabara ya Uhuru nje ya Buguruni, line watu wanajua kutoka Gongo la Mboto mara nyingi tunapita kupitia Buguruni. Kwa hiyo hapa Tazara ambapo Mfugale flyover inaenda kwenda Buguruni, inajengwa kwenye awamu hii na inaingia njia ya Ilala, ile barabara pale Karume, soko la Karume itaenda kuingia mtaa barabara ya Shauri Moyo na kuingia mtaa wa Lindi na kuingia kwenye terminal ambayo imeshajengwa tayari kwa ajili ya awamu ya tatu. Pale pana terminal ya awamu ya kwanza inafanya kazi, awamu ya pili na ya tatu zimeshajengwa kwenye mradi wa awamu ya pili kwa terminal za pale gerezani. Kwa nayo inaingia huko.